Yes, yo Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo kwenye business battle fulani la uhakika, tutadondoka kwenu na Dadahood. Dadahood ni moja kati ya taasisi ambayo imekuja vizuri kabisa kwenye tasnia hii hapa ya burudani Tanzania na kusaidia wadada wengi ambao walikuwa hawana uwezo wa kufika pale, na leo tunaanza kuwaona wanafika pale. Ni taasisi ambayo iko chini ya Mamy Baby. Mamy Baby ni mtangazaji wa Clouds Media Group, kipindi cha XXL, kipindi fulani cha mchana ambacho ni kipindi pambe sana kwa vijana wengi, umeona bana. Kwa hiyo Mamy Baby ameona aanze kufanya kitu ambacho kinaweza kuwasaidia wanawake wengi ambao wanakutana na changamoto nyingi sana kwenye tasnia ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Mda wangu wa Thejinnaz, mimi nadhani kabisa Dadahood inakuwa sio mara yako ya kwanza kusikia Dadahood na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu nyuma walishafanya project mbili tatu za Dadahood na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi wamekuja kiukubwa zaidi na kuaminiwa na serikali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunamuona kabisa Mamy Baby uthubutu aliofanya wa kuweza kuwashika wenzake ni jambo kubwa sana kwenye tasnia ya burudani, kwa sababu tulikuwa tuna kiu muda mrefu hatujaona wadada wenye uwezo. Kwanza, kitu cha kwanza alichozingatia Mamy Baby, unajua watu wengine wakiita watu kwenye game au wakiingiza watu kwenye game lazima kuwa kuna wimbi la ukabila ambalo linatafuna sana tasnia yetu. Mtu anaweza akawa hajui muziki, hajui kuimba vizuri, kwa sababu wanatoka naye migombani, wanatoka naye sijui wapi, tayari yule mtu anamshika na kumweka sehemu fulani. Kwa hiyo game inakuwa na watu ambao sio sahihi, lakini kwa Mamy Baby tumeona ameibua vipaji ambavyo ni sahihi bila kujali kwamba huyu anatoka kabila fulani, huyu anatoka sehemu fulani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Mamy Baby amezingatia sana, kuweza kuwaingiza hawa wadada sokoni au kuwaingiza hawa wadada kwenye game ya muziki, na ni wote ni wa moto, yani asikwambie mtu kitu. Kitu kingine ambacho tunakiona hapa ni Mamy Baby kuweza kutatua baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo wadada kwenye tasnia ya muziki. Unajua, ukiongelea muziki kwa wadada, kuna watu wanahisi kwamba mwanamke ni rahisi sana kutoka kimuziki kwa sababu labda ya wanamke wake na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuna kitu kigumu kama kutoka kwenye game kama mwanamke. Ndio maana tasnia ina wanawake wachache sana kwenye game, kwa sababu wanakutana na changamoto nyingi sana. Kwa mfano, angalia, unakuta ni mdada mrembo, ana kipaji kikubwa sana, akienda labda kutaka kurekodi studio, producer anamtaka, labda anakwenda kupiga picha, labda kupiga picha kwa ajili ya cover kali ya wimbo wake, mpiga picha yule photographer anamtaka. Akija kwenye video, director anamtaka. Akija kwenye manager, managers hao wanaenda labda wanataka kumsimamia na vitu vingine kama hivyo, manager anamtaka. So anakuwa anashindwa aende wapi au afanye nini. Mwisho wa siku ndoto zao zinaishia njiani, kwa wale ambao hawapendi kutumika vibaya na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yao, kwa sababu wale watu wanakuwa na watu wao, wanakuwa wanataka tu, ni tamaa zinazokuwa zinawapeleka kwamba kila mdada anaingia studio anataka kuwa naye. Kwa hiyo Dadahood na imani kabisa itafungua milango ya kuwa na studio za Dadahood, kuwa na photoshoot za Dadahood, kuwa na madirector wa Dadahood, na ningependa sana kuona wawe ni wanawake pia, ili kusudi hawa wanawake wawe na nguvu ya kwenda kufanya kazi bila kuhofia kwamba unyanyasaji wa kijinsia ambao unaendelea kwenye gemu ya muziki, hasa kiwanda hiki cha burudani. Kuna unyanyasaji mwingi sana hasa kwa wanawake, ndio maana unaona wanawake ni wachache sana kwenye gemu ya muziki, umeona bana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho na imani kabisa Mamy Baby atakizingatia ili kupunguza wimbi la unyanyasaji wa kijinsia kwenye game. Kwa wawe na studio yao ya Dadahood, wawe na mambo ya photoshoot ya Dadahood, wawe na mambo ya video ya kwao wenyewe, pia wawe na mameneja ambao ni wa kike ambao wana uwezo wa kuwapeleka pale wadada. Kwa hiyo na imani kabisa huwa wadada wakiamua hamna kinachoshindikana, na naona hii ni hatua nzuri sana ambayo Mamy Baby anaifanya. Umeona kitu kingine ambacho tunakiona hapa, tunaweza tukasema ni ukombozi, kama tulivyosema mwanzo kwamba ni ukombozi wa wanawake. Huu ni ukombozi ambao na haitakiwi ishi hapo. Mamy Baby anatakiwa apewe support kubwa, kwa sababu katika watu ambao wameleta watu kwenye game, ambao wamechangamsha game, tunaona sana wanaume wengi wakirap na nini, lakini kiukweli bidhaa Ya kiume ikiletwa na mwanamke ni rahisi sana kununua, ndo kitu ambacho anakifanya Mamy Baby. Dadahood wengi wana rap na rap inapendwa sana na wanaume, umeona. Kwa ile bidhaa ikiletwa na mwanamke ni sawa sana, ndio maana huwezi kukuta sana bamedi ba anakuwa mwanaume, mara nyingi ni wadada au watu wa baa na nini, kwa sababu watu wanaenda sana kununua vile vitu ni wanaume. Kwa bidhaa ya kiume ikiletwa na mwanamke ni rahisi sana kupenya na kuingia sokoni, na bidhaa ya kike ikiletwa na mwanaume ni rahisi sana kupenya kuingia sokoni. Kwa hiyo ni jicho la tatu ambalo mimi naliona kwa Mamy Baby. Ndio maana wadada wana rap sana, lakini pia wamependwa na wanaume wengi, japo na wadada pia wanawapenda, lakini na imani kabisa watapendwa na wanaume wengi sana, kwa sababu wanatuletea bidhaa ambayo ni ya kiume, wameibeba wanawake. Kwa hiyo ni rahisi kupokelewa sokoni, umeona. Kwa hiyo Dadahood tunawaombea sana ili waweze kutimiza vile vitu wanataka kuvitimiza kwenye industry yetu ya muziki, na nawaona mbali sana, nawaona mbali sana kuanzia kwenye kuintroduce bidhaa zao sokoni. Wakiamua kuwa na bidhaa zao sokoni pia watafanya vizuri, kwa sababu wakija na bidhaa za kike kike na vitu kama hivyo watafanya vizuri sana. Pia kingine cha mwisho ambacho nakiona kitakuwa noma sana ni album yao. Itakuwa moja kati ya album ambayo ni kali, ambayo imefanywa na wadada, yani itakuwa album kali sana. The Orange album, na imani kabisa itakuwa album bora kwa mwaka huu hapa kwa wanawake. Yani sijui kwa sababu nimesikiza track ya kwanza, hiyo ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa ajili ya Dadahood. Ni mapinduzi makubwa sana kwenye burudani, ndio maana hata sisi Thejinnaz platform tumeona tuongelee kuhusiana na Dadahood. Ni kitu ambacho kinakuja kufanya ukombozi kwa wadada wengi. Kwa hiyo wale wadada wenye vipaji na vitu vingine kama hivyo, kiukweli Mamy Baby amekuja kuwakomboa. Kwa hiyo msiogope sana, kuweni karibu na Mamy Baby, najua atatatua shida nyingi sana kuhusiana na muziki na vitu vingine kama hivyo. Hii hapa ni Thejinnaz Trust Beba Brand Tanzania, karibu sokoni, na leo tulikuwa na Mamy Baby pamoja na Dadahood.